Ndoto hii ndoto gani? Mbona kwangu ina mateso? Nangaika kusini kaskazini, sijapata mtoto. Natafakari sana nyuma, wapi lipo changamoto, maana yanayotokea kwangu mimi ni mazito. Au labda masikini wangu kamuoniachemi, maana sioni sababu ya kunisaliti.
Mapenzi, kwa nini yanaumiza na kutesa hata wale wasiokuwa na hatia? Ni kweli malipo ya kupenda ni maumivu? Mima, kwa nini unaruhusu mboni za macho yangu zitiririshe machozi kwa sababu yako? Ina maana ahadi na malengo yetu yote ni bure. Bado nauhitaji uwepo wako. Usende mbali nami tafadhali. Nilaumu moyo wangu kukupenda au nilaumu macho kukuona? Huenda simo miongoni mwa wapendao, lakini sitachoka kukuvumilia Mima. Nakupenda.
Ina maana hapa tulivyopotezana siku mbili tatu hizi umeenda rekodi ngoma nyingine.
Hey baba, nimerekodi ngoma nzuri sana. Hiti.
Wewe bwana.
Yaani hii hiti baba.
Wewe bwana hujawahi kujitupa wewe. Ya mwanzo hivyo umesema bonge la ngoma kali kinyama, lakini ikawa ina makona kona kibao.
Nakwambiaje baba mdogo? Hii ngoma.
Hebu hebu sasa hebu.
Sikiliza nikupe sasa.
Haya twende.
Oya mwanangu, ex wako nampenda, ananipenda, tunapendana. Siku hizi anapendeza, shepu jimu kaenda kuitengeneza, nyanya za mafungu, nyuma kitunguu, ananipa vya mezani, chumbani 6 kwa 6, sebuleni, sakafuni na pima mizani.
Man.
Oya baba, unaona hiyo ngoma kali hii, hiti baba.
Wewe hiyo ngoma kali. Hii ukweli umerekodi ama ndio kwamba ndio unaniimbia tu after?
Hii tayari shapikwa, inasubiriwa kutoka tu.
Makame. Samani. Karibu.
Nimeshakaribia.
Yaani karibu kae.
Baba wanatosha tu.
Vipi lakini? Naendeleaje?
Pale pale uliponiacha nilipoishia.
Bado naendelea kuufukuza upepo?
Ongea jambo la msingi bwana. Umeniita hapa kwa kitu gani labda?
Mbona kwa huambiliki rafiki yangu? Unatakiwa uachane nayo hayo mambo. Mbona rafiki?
Mimi siwezi kumsahau wala siwezi kumwacha. Alafu mbona tabia za kike kike wewe?
Yaani mimi nina tabia za kike.
Kwanza unajionaje wewe? Mapenzi yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Unaacha kufanya vitu vyako vya msingi unakwenda kuingilia mapenzi ya mwanaume mwenzako. Serious?
Kwa mimi sina haja ya kukushauri wewe.
Kama nani wewe?
Leo nimekuwa kama nani?
Nisikize. Naomba unisikize vizuri sana. Ukiendelea kunifuatilia tutafikishana pabaya.
Sikiliza wewe nikwambie. Kama mwanamke hakutaki achana naye. Unalazimisha vipi? Halafu ukiambiwa unakuwa mkali. Wewe unajiona uko sawa wewe?
Makame yule ulomzoea sio huyu wa sasa hivi. Ukiendelea kunifuatilia, not hii kitu. Ukiendelea kunifuatilia nitakuja kufanya kitu kibaya sana. Hutakuja kunisahau katika maisha yako. Ubavu mkubwa wewe.
Da.
Shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Utanisamehe sana mzee wangu kwa kila nukta ya neno ambalo itakuwa sababu ya kukukwaza wewe. Lakini kiukweli naumia sana ndani ya moyo wangu. Kuna kitu kinanisumbua na msaada pekee ambao umesalia kwa sasa ni wewe. Sina hakika na hili, lakini ukweli ni kwamba mimi na binti yako ni wapenzi, na binti yako nampenda sana. Yaani binti yako ni mwanamke ambaye kauteka moyo wangu. Nampenda kuliko maelezo. Na ni mwanamke ambaye nimejiwekea aje kuwa mama watoto wangu. Lakini vitu ambavyo ananifanyia kwa sasa haviridhishi. Amekuwa simuelewa. Nikimwambia hiki anajibu kile. Kiukweli amekuwa simuelewa. Yaani kuna mwanaume amempata mwingine tofauti na mimi, ndio ambaye amemvuruga kabisa. Na ameshindwa kabisa mimi kunithamini. Yaani ule upendo wa mwanzo aliokuwa ananionyesha na sasa hivi ni tofauti. Sasa mzee wangu, nimekuja hapa wewe uweze kuwa sehemu ya msaada katika hili. Mzee, mimi sina lengo baya kuja hapa. Lengo langu mimi uweze kunisaidia. Unajua mtoto kwa mzazi wake mara nyingi anakuwa mwepesi wa kuweza kumuelewa. Sasa naomba utumie nafasi hii kama baba uweze kuzungumza naye. Ikiwezekana nipende mimi kama alivyokuwa ananipenda mwanzo. Tafadhali mzee wangu.
Inamaanisha wewe kijana, hizo adabu umezitoa wapi? Kutoka kote ulikotoka mpaka hapa kwangu unakuja kuniambia upumbavu huo?
Lakini sina maana mbaya mzee wangu.
Hauna maana mbaya kitu gani mshenzi wewe? Ina maana una maana mbaya umetoka huko mpaka hapa uje unifanyie mimi niwe mshenga kwa mwanangu kwako wewe? Na nahitaji uondoke. Sihitaji uwepo hapa kwangu.
Lakini baba, naomba unisamehe.
Ondoka! Shenzi sana wewe. Yaani hawa vijana siku hizi hawaeleweki kabisa. Yaani mimi kwamba mtume yule mshenzi aje kwangu mimi mimi niwe kwa hadi kwa yule mpumbavu. Eh? Haya ni maadili gani haya?
Mima, ulitaka nifanyeje ili uamini kama kweli nakupenda? Kwa nini unashindwa kupokea thamani ya upendo wangu? Na kwa nini umeamua kuwa sehemu ya adui katika maisha yangu? Maisha yangu bila wewe hayawezi kuwa. Siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye una nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu. Kwa nini unashindwa kuthamini upendo wangu kwako? Nakupenda sana. Na nakubali mimi sina pesa, masikini. Lakini sio sababu ya kunitesa kama hivyo. Pesa zinatafutwa mami. Nipo tayari kupambana kwa hali na mali ili kuhakikisha unaishi maisha mazuri na bora. Kama utaamini, katika moyo wangu kuna nafasi ya mtu mmoja tu ambaye ni wewe. Maisha yangu hayana maana bila uwepo wako. Tafadhali usinitese. Nakupenda sana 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 zaidi ya sana. Nionee huruma mtoto mwanamke mwenzako nateseka. Yaani mpaka unamuona mwanaume hivi analalamika, basi ujue anakupenda kweli. Yaani wanaume wachache sana katika haya maisha. Haki ya Mungu nakwambia, ni wanaume wachache sana. Tafadhali.
Umemaliza? Umemaliza? Ashika.
La nini sasa hivi?
Umeliona hilo ganda la chungwa lilivyoisha? Mwanzo lilikuwa na maji maji matamu kabisa ya kufurahisha moyo wangu. Sasa kama ambavyo limeisha hilo ganda, ndivyo ulivyoisha wewe katika moyo wangu. Sijui unanielewa? Halafu wewe ni mwanamume wa aina gani? Eh? Huna pesa, upendo pia huna. Yaani uko hovyo kama hizo nguo zako.
Yaani una maana thamani yangu mimi sasa na ganda la chungwa?
Yaani zaidi ya hivyo.
Sio sawa hivyo ambavyo unanifanyia. Usiangalie kitu, jali utu. Mapenzi yana thamani kubwa sana zaidi ya pesa. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Vizuri. Umeona hata wewe halina umuhimu katika maisha yako lile ganda, eh? Ndivyo na wewe ulivyokuwa huna umuhimu katika maisha yangu. Tena nikuombe kitu. Na kuomba tu kitu kimoja. Usije ukasubutu kunisumbua tena. Yaani hii kukuomba sio kwamba nakuogopa, hapana. Maana ukirejea tena kunisumbua kitacho kukuta. Hey. Wewe huelewi kwamba sikutaki tena, ukome.
Au labda umasikini wangu kamwoni achemi, maana sioni sababu ya kunisaliti. Yupi shujaa mapenzi simoni, aliyeumba mapenzi anauma jamani. Dago, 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 dago.
Halo. Ndio mheshimiwa, nadhani kwamba kikao bora kiwe kesho saa 3 asubuhi. Ndio itakuwa bora zaidi kwa sababu tuwawahi kabla wale watu waje nani pale kutoka. Ndio. Aha, wewe hebu njoo hapa. Njoo. Nisubirie kidogo mheshimiwa.
Basi sawa.
Inamaanisha wewe umemtuma yule mpumbavu mwenzio akaja kunitukana hapa. Yaani ndo maadili ambayo wewe unafunzwa.
Kwani mimi nimefanya nini baba?
Kwani ulijui ulilofanya? Ni upumbavu ambao mtu kaja hapa kunitukana. Hivi kwa nini mimi unisikilize babako? Eh? Ni jambo gani umelifanya?
Kwani baba mimi nimefanya kitu gani?
Umefanya kitu gani hukijui? Unatuma watu kuja kwangu mimi, wapumbavu wale wenzio.
Lakini baba mimi sijatuma.
Lakini kitu gani? Pumbavu wewe.
Nzuri. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Ah, nini tena?
Hivi nikuulize. Yule rafiki yako ana matatizo gani?
Nani?
Wewe una rafiki mwingine yupi?
Nani Makame?
Ujue Makame ananitafuta sana eh? Sijui kaenda kamwambia kitu gani babangu, mimi narudi ananigombeza. Mwambie sitaki ukorofi na yeye, umenielewa?
Unajua hiyo inanichanganya. Maana imekuwa Mima Makame. Mima Makame. Nimekuwa kwanza kuachana.
Sasa hayo majibu ndio litakiwa umpe yule rafiki yako. Maana mimi najua kuacha na najua kuachika, umenielewa? Ananitafutia ugomvi na babangu, si ndio? Eh?
Yaani kafanyaje labda yani.
Kaenda sijui kamwambia maneno gani babangu, mimi narudi ananigombeza. Mwambie sitaki kufuatiliwa na yeye, umenielewa? Nitamfanyia kitu hicho katika maisha yake atajutia kujua mimi, umenielewa?
Sasa sikiliza nikwambie. Kuhusu huyo Makame ambao unamzungumza wewe, yeye yuko kushoto, mimi niko kulia. Nayo hiyo imesababishwa na hayo hayo masuala yenu. Imekuwa nyinyi mkipita Makame, Mima, Makame, Mima, mnatuchanganya. Sasa unaponiambia hapa, lakini yote kwa yote sawa. Nitajitahidi kumfikishia salamu. Si ndivyo unavyotaka?
Utajua mwenyewe. Uwe kushoto, uwe kulia, uwe juu, uwe chini. Hizi salamu umfikishie. Tena mwambie nitakuja kumfanyia kitu hicho atakuja kujuta kwa nini kanijua. Umenielewa? Kitamkuta kitu, mpe salamu.
Wamekutana. Ya pwagu mwachie pwaguzi.
Shoga yangu, nywele zako zimekuwa nzuri siku hizi.
Mwenzangu nimetia dawa.
Na mimi naona maana yake mwanzo zilikuwa mbaya, mbele hakuna, nyuma hakuna, zipo katikati tu kama mchuzi wa mseto.
Ndio hivyo shoga yangu, nimepata dawa ndio natumia.
Nzuri. Inakufaa kweli. Mimi mwenyewe nazipenda, natamani nizisuke muda wote.
Sasa hivi nazitunza.
Habari zenu?
Kwema, hujambo?
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu.
Shoga yangu, shoga yangu. Haya, niambie habari za shoga yako na Makame.
Shoga yangu si wameachana.
We, usiniambie.
Mimi sikamwacha Makame.
We, usiniambie shoga.
Makame kujieleza, Makame analilia mapenzi lakini pesa hatafuti nakwambia. Sasa hivi
Usichekeshe besha.
shoga yangu ndo nakwambia hivyo.
Mimi ndo namuona kakonda.
Shoga yangu alikuwa analinga, anatunzwa na mwanamke. Sasa hivi mimi hamtaki Makame. Ashapata bwana mwingine.
Mtume. Pole yake. Kulilia mapenzi tu, kutafuta pesa.
Pesa hana, mapenzi hajui, kacha hivi mchana kweupe.
Maskini we, na alivyokonda sasa.
Ndio nakwambia shoga yangu hamtaki tena sasa hivi.
Basi shogile mwenzangu, nitaenda kumtafuta rafiki yake anaambia mie tena. Hey, najua habari zote anazo.
Atakwambia maana naye pia alikuwepo siku zile. Alimtimua vibaya.
Maskini we, ndio maana mkaka watu anakondeana.
Lakini hata hakomi, anang'ang'ania penzi lakini kutafuta pesa hata hajui, mapenzi yenyewe hata hajui pia.
Haya, pole yake. Mtihani.
Ashauriki yule mwamba. Hana lolote la msingi ambalo analifanya. Badala ya nyinyi ambao mnamuona tu kupita njia, mimi nilikuwa na ukaribu naye, kiukweli mapenzi yanauma. Na sijui maumivu ambayo yeye anapitia, ila mimi naumia zaidi kwa sababu mimi ni mshikaji wangu.
Kweli.
Umenielewa? Inafikia stage mpaka yule mwanamke anamdhalilisha. Inafikia hatua mimi mwenyewe ambaye ni rafiki yake wa karibu napata huzuni za kupitiliza. Kwa sababu yule mwanamke tayari kashatoa mapenzi katika moyo wake. Na amemwambia, sio kwamba anasikia, kashamwambia. Mimi kama rafiki yake naambia, ndugu yangu we, sio wa kwanza wewe kuumizwa kwenye mapenzi. Inatakiwa ifikie mahala useme it is enough. Umeelewa? Lakini yeye imekuwa si mwelewa. Kwa sababu vile anavyochukulia Yaani sijui hata nisemeje. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nikuombe, kwa sababu hili swala ni letu sote. Hata wewe ukipata nafasi jaribu kumshauri.
We, mapenzi hayashauriki.
Ah, nyinyi ndio wapambe nyinyi.
Sio upambe shoga yangu. Lakini
Kwa sababu hivyo hivyo kataa. Hivyo hivyo kataa.
siwezi.
Sasa sikiliza, kwani kuna ugomvi kumfuata yeye na kumshauri?
Hakuna ugomvi lakini mie We, siwezi.
Hakuna muda huo au?
Hey, siwezi tena. Kwa heri bwana we. Kwa heri, kwa heri, kwa
Napata uzito. Sijui nianzie wapi ambapo nahisi nitaongea nisikuongeze maumivu ama nisikutie chuki dhidi yangu. Ila ujumbe wako nimeupata kutoka kwa Mima. Sio mzuri, na wala usiwe na matarajio kwamba utakuwa mzuri kwa ambayo umeyafanya dhidi yake. Kuna wakati unaona kama unajenga lakini kumbe unabomoa. Ifikie mahala useme inatosha, kwa sababu katika harakati zako unaweza kuona wewe unatengeneza, basi jua kwamba kwa kiasi kikubwa unabomoa na wala hujatengeneza chochote kwa hatua ambazo wewe umezifanya. Natumia panchi hii kwamba ili mradi isije ukaona kama nakufokea ama nakugombeza, ila ujue tu katika hivi ninavyoongea na mimi pia nina sehemu ya maumivu ambayo wewe unapitia, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Tumekuwa tukifanya mambo mengi ya msingi baina yangu mimi na wewe, lakini sasa muda huo siupati. Sasa nimekuwa ni mwenye kusikia taarifa zako ambazo hazinilizishi hata mimi. Kama nilivyotangulia kuongea awali kwamba ungeliacha hili lipite mapema, naamini usingekuwa unazungumziwa kama watu wanavyokuzungumzia na wala usingeonekana kama unavyoonekana sasa. Naomba uachane na Mima, msahau, natafuta chaguo jingine, naamini itakuwa sahihi zaidi kuliko kwa haya mapicha picha ambayo unaonyesha katika jamii.
Mimi niseme kwamba nimekusikia na nimekuelewa pia, lakini yote haya ambayo umeongea napata jawabu moja tu, kwamba siwezi kuishi bila Mima. Mima ni mwanamke ambaye nampenda sana. Maisha yangu bila Mima hayaendi. Mimi nipo tayari kupitia shida, nipo tayari kupitia dhiki, lakini Mima niendelee kuwa naye. Hivi yaani hujui kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wangu? Yaani mapenzi, acha tu yetu mapenzi.
Unajua maumivu ya mapenzi sio wewe, asilimia kubwa ya jamii yashawahi kuwakumba matatizo ya kimapenzi. Lakini sterlingi ni nani? Maana wanasema mapenzi hayana sterlingi, ila sterlingi tunamuita yule ambapo anakutana na matatizo na anayashinda. Yule huwa ndo sterlingi wetu katika mapenzi. Ikiwa watu wote kwenye jamii tungekuwa tunaishi na yale maumivu ambayo tumeyapata kwa watu tunawapenda, basi naamini pangekuwa hakuna furaha wala pasingekuwa na shughuli yoyote inayofanyika katika jamii, kwa sababu watu wengi wanakuwa na vidonda na maumivu yaliyopita katika mapenzi, lakini wamesahau na kuanzisha maisha mengine.
Nisikize, dhahabu haiwezi kung'aa bila kupitia kwenye moto. Ili dhahabu ing'ae, lazima ipitie kwenye moto. Mapitio haya ambayo napitia kwa sasa yanaleta maana kwamba nakwenda kuwa bora huko mbeleni. Hakuna shujaa mapenzi, lakini katika hili wacha mimi nisimame kama shujaa. Wacha mimi niwe shujaa wa kwanza katika mapenzi. Mima nampenda sana.
Hicho ambacho kwa sasa unakitengeneza ni uadui na vita. Ameshasema hataki, hakutaki, na unaendelea kung'ang'ania kwamba itakuja kuwa.
Mimi niseme kitu kimoja, kwamba sidhani kama nimefanya makosa mimi kwenda kwa baba yake Mima. Mimi nimekwenda kueleza hisia zangu kwake. Sidhani kama ni dhambi kufanya hivyo, na ingelikuwa dhambi basi ingelikuwa tayari nimeshaathirika juu ya dhambi ambayo nimefanya.
Acha hili lipite.
Lakini ukiwa wewe katika hali zako za kupambana, basi jua ya kwamba yupo mtu mwingine ambaye anakutegemea, ambaye anajua thamani yako, ambaye ni mimi rafiki yako. Sasa kuwa makini sana rafiki yangu. Unanielewa?
Ndo kama hivyo, yaani mtoto macho yako tu unaona ananimaliza. Macho yako tu.
Unaanza.
Ah, kabisa. Mtoto na macho mazuri. Niseme tu ule ukweli. Yaani tangu ujana wangu nimepitia. Wewe ni mwanamke pekee sana kwangu. Sana. Kwanza unanipa furaha kuanzia nikikuona mpaka kitandani.
Unaanza nakujua vizuri sana.
Hapana.
Unanikosha tu hapo.
Kweli. Kitu gani ambacho labda unasema hutaki kuniamini, labda una mashaka na mimi, kitu gani?
Hivi hivyo ulivyo mzuri kweli nitakuwa peke yangu.
Uzuri huu ni kwako tu, sio kwa watu wengine.
Takuona.
Usiwaze, ndo kwanza bado asubuhi. Na imani utaenjoy zaidi.
Sitaki.
Ah, hapana bwana. Kidogo. Na sina popote pa kwenda.
Yaani huyu msumbufu.
Nani?
Yule mtu nilikwambia.
Pokelea.
Halo?
Halo? Nzuri, nani?
Ina maana namba zangu umefuta katika simu yako?
Nani?
Mimi ni Makame.
Unataka nini?
Wapi?
Nipo Kilimani.
Nilikuwa na shida kuonana na wewe kama utojali.
Sawa, unaweza kuja.
Sawa, nakuja. Maana siko mbali na hapo.
Sawa, njoo.
Kwenye jela ya mapenzi niliyofungwa umenitoa, uliniahidi utanienzi, nami natangaza ndoa. Lilinde nilitunze penzi, visirani wasije bomoa. Si unajua wafitini, furaha ya upenzi kuteketea. Tena na kuahidi tabaki nawe milele, kwa mara na faidi, mami pika mpunga tule.
Lakini babe, kulikuwa hamna haja yeye kuja hapa.
Hapana. We acha aje. Wanaume wapate kuongea. Sawa. Kuna mambo mengine unakusaidia kupunguzia yale maumivu na usumbufu. Kwa atakapokuja, imani ndio itakuwa mwisho. Hataweza kusumbua tena.
Kweli.
Haswa.
Wendo wangu malikia, kwenye moyo umejazia, nakupenda tulia, wallahi mwingine hatotokea.
Habari zenu?
Nzuri.
Ni nani huyo?
Ha? Unauliza nani huoni au?
Blaza, kusoma hujui hata picha pia uoni.
Na maana huyu ndio ngedere ambaye anakusumbua akili yako wewe.
Unasemaje? Mingedere.
Wewe ni mpumbavu na ngedere tu. Huna mamlaka ya kunijibu kitu chochote kile. Sawa? Hayo macheni yako asikusumbue. Wewe ni mjinga tu kama wajinga wengine. Nataka kuniambia nini wewe?
Kwambie kitu kimoja bro. Wewe ni kunguru tu. Maisha yako yote unaishi kwa kudakidaki kwenye majalala. Mimi ni tai. Mimi ni giant. Mimi na thamani kubwa sana kuliko ni mpuuzi wewe.
Wewe hunijui vizuri mimi. Nitakuonyesha kabla jua halijazama.
Nitakujulisha Makame ni nani katika hichi kijiji.
Kuna kitu kimoja ambacho huwezi kukifahamu. Mimi ni gentleman. Sijui unanielewa. Katika maisha yangu yote sijai kusumbuliwaga na watoto wadogo kama nyinyi. Hapa sijai kutishwaga maisha na watu kama nyinyi. Sikia nikwambie kitu. Mimi ni mnyama lakini siishi mbugani. Sasa usije ukaweza kuleta mambo mengineo ukaanza kunijua mimi ni mnyama wa aina gani. Ondoka, acha upuuzi.
Kabla magharibi haijaingia, nitakuonyesha mimi nani.
Una lolote mpuuzi mkubwa. Ondoka hapa.
Unijui? Nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako. Unajiona mjanja, si ndio? Nitakuonyesha.
Kwa hiyo umeamua kufanya maamuzi gani?
Ya rafiki yangu, kila maamuzi ambayo nafikiria naona bado ni mepesi. Nahitaji nimfundishe adabu ule barobaro. Haiwezekani anichukulie mwanamke wangu kirahisi. Mwanamke wangu bado nampenda. Si unajua ninavyompenda Mima?
Jua
Mimi na Mima tumetoka mbali sana. Haiwezekani from nowhere anakuja huko alipotoka anakuja kunichukulia mpenzi wangu. Nataka nimuonyeshe Makame ni nani.
usijifanya maamuzi yaliyokukosti baadaye.
Kwa sasa sitojali hicho kitu. Ninachokijua ni kufanya maamuzi sahihi tu. Wakati mwingine bora uvunje sheria kwa ajili ya kutetea haki yako. Hii ni haki yangu. Mima ni haki yangu. Wacha nipambane.
Mbona kanjiani wewe? Hebu tupishe si tupite.
Nilikuonya mara nyingi sana uachane na mpenzi wangu, lakini hukutaka kunielewa. Sasa leo nahitaji nikuonyeshe Makame ni nani. Nilikwambia kabla jua kuzama nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako.
Hivi wewe unataka nini kutoka kwangu? Yaani unataka nini? Unataka nikufanye nini wewe?
Makame.
Unaona? Sikiza kwa kitu.
Wewe si mwanaume, njoo.
Makame. Makame muache.
Wewe tulia. Tulia kwanza. Kuja kuonyesha wanaume kitu.
Makame. Mume wangu. Vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Naona umeshtuka sana.
Yaani hata sijui nielezeje. Lakini fahamu kwamba ni ndoto mbaya sana. Mjomba, karibu sana.
Mjomba karibu.
Karibu sana mjomba.
Asante. Mzima kabisa mjomba.
Nashukuru. Mpango wetu vipi?
Mjomba bana, hilo jambo ndo limenileta hapa. Maana nikasema nikikupigia simu mjomba itakuwa haina maana. Nikaona vizuri nije. Mjomba, mambo bado hayaja mazuri na hii hali unaiona. Hali ngumu kweli kweli.
Wamesema lini sasa?
Jamaa bana wale mara mwisho nawapigia simu jana, wamesema bana baada ya miezi miwili ndo mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa mvumilivu.
Sawa, nitaendelea kwa na subira. Nitafanyeje sasa?
Subiri tena mjomba wangu. Si unajua tena mjomba.
Kabisa kabisa.
Mjomba vipi lakini? Naona kimya.
Kivipi sijaelewa.
Naona mambo hamna dalili zozote. Kija hapa pako kimya, kimya. Yaani mtoto ni mimi sasa mjomba.
Kivipi mjomba, sijakuelewa.
Mjomba, nahitaji na mimi nikija hapa kidogo kwa kuna mtu japo ananisumbua sumbua. Kimya.
Natamani iwe hivyo mjomba, lakini unakuta mwanadamu anapanga haya lakini Mungu anapanga yale. Sasa mipango ya Mungu, wanasema Mungu akipanga ndio amepanga. Mimi naamini ikifika muda na wakati, basi Mungu atatupa kilicho sahihi.
Labda ushajaribu kuhangaika kidogo, ukafika hapa na pale hospitali labda na mambo mengine, majibu yamekuja vipi?
Kiukweli mjomba, Mungu shahidi, nahangaika sana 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 sana.
Na majibu yanasemaje? Au unaenda peke yako au unampeleka mama? Natakiwa mjomba muende wote.
Wakati mwingine napata matumaini, lakini wakati mwingine nakosa matumaini. Yote kwa yote tumwachie Mungu. Naamini wakati wa Mungu ni sahihi kuliko hata mwanadamu.
Sasa mjomba, endelea kuhangaika. Kama itakuwa bado kimya, unitafute ili na mimi twende, kuna sehemu na mimi nazijua jua kidogo, nikupeleke ili tukajaribu na mimi, maana inawezekana wewe unakoenda, si unajua tena mimi mtu mkubwa mjomba. Kwa hiyo hebu ukiona bado nikija tena mwingine unipe majibu yaliyokamilika ili
Sawa mjomba, nimekuelewa.
kwa hiyo haya mjomba, asante sana.
Karibu ndani.
Ndoto hii ndoto gani? Mbona kwangu ina mateso? Nangaika kusini na kaskazi, sijapata mtoto. Natafakari sana nyuma, wapi lipo changamoto, maana yanayotokea kwangu mimi ni mazito. Ah, ah.
Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa katika mambo kama hayo siwezi kusema nikuache. Lakini nataka tu nikuulize, labda katika pitapita zako kuna sehemu nyingine labda umeshaenda tofauti na hospitali.
Hapana. Naumiza kichwa kweli.
Sasa lakini kama utanisikiliza, kama utasikiliza ushauri wangu, kama utakuwa mzuri, haina shida. Kuna mtaalamu unaweza ukaenda ukajaribu na huko kuliko kukaa tu. Unajua nyumba ni mtoto,
Mtaalamu.
ndio
Una uhakika nitafanikiwa na nitafaulu?
sio kusaidia utapata.
Nitashukuru kwa kweli.
Alafu kitu kingine, labda shemeji mwenyewe atakaa.
Umeanza.
Sio nimeanza. Unajua, ngoja nikwambie, tatizo wanaume zetu wanafanya sisi ndio tuna matatizo kila siku.
Ila ni kweli.
Wao unaweza tu ukaangalia figa tatu, huenda yeye ndo atakuwa na shida.
Nitaangalia kama huko ambapo nitaenda fanikiwa, nitafurahi. Kama tutakuwa tujafanikiwa, basi nitakuwa na uhakika yeye ana matatizo.
Basi sawa, utanipigia basi nikuelekeze.
Sawa mpenzi, asante.
Haya, ngoja nione.
Dago, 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 dago. Ndoto hii ndoto gani? Mbona kwangu ina mateso?
Nahangaika kusini na kaskazi, sijapata mtoto. Natafakari sana nyuma, wapi lipo changamoto.
Mume wangu, mbona kama uko sawa?
Hapana, niko sawa.
Unajua nakujua eh? Unajua mume wangu, mimi nakujua vizuri sana. Tunashare kitanda na mambo mengine pia. Kwa ukiwa sawa nakujua na ukiwa haupo sawa nakujua.
Kiukweli bado siko sawa. Na sababu ya yote haya, najisikia vibaya sana pale ninapoona wenzangu na watoto wao, na mimi sina hata mtoto wa kusingiziwa. Kiukweli hichi kitu kinaniuma sana.
Nikuulize kitu.
Kitu gani?
Unataka mtoto?
Sasa ni swali gani la kuniuliza?
Unataka mtoto?
Hilo ndio jawabu lake.
Basi kama unataka mtoto, nakuomba unikubalie kitu kimoja. Kuna rafiki yangu nimeongea naye, nadhani unamjua.
Nani?
Si Wema.
Sio ma. Okay.
Nimejaribu kumwelezea matatizo ambayo tunapitia, amenipa ushauri. Kuna mtaalamu ambao wao wanamtumilia sana kwa vitu vyao, na ana imani tukimfuata huyo mtaalamu basi tutajaliwa kuwa na mtoto. Ukubali.
Yaani mtaalamu unamaanisha mganga?
Ndio mume wangu, lakini si kwa ubaya, kwa sababu hata mimi nina hamu ya kuitwa mama pia. Najisikia vibaya kuona kila mtu anabeba mwanae, halafu mimi nabeba makumbi tu kwenda kuweka kwenye jifu ya kupikia chai. Imenichosha hiyo hali.
Mke wangu, twende kwa mganga kweli?
Ndiyo.
Una uhakika na hilo? Kwamba tukienda kwa mtaalamu tutapata solution?
Mume wangu, tukiwa na imani basi tutapata. Na kuomba tujaribu na huko.
Sawa. Mganga, nimekuja kwako na matatizo makubwa sana. Huyu ni mke wangu. Nampenda sana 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 sana. Ninavyokuambia, tuna miaka hii ndani ya ndoa, lakini hatujajaliwa kupata mtoto. Tumehangaika kusi na kaskazi, mashariki na magharibi, lakini tumekosa msaada. Tumesikiza baadhi ya ushauri wa watu wetu wa karibu, wakatuelekeza tuje hapa. Hii ndio karate yetu ya mwisho. Tumekuja kwako utuangalizie shida ni nini, kama ni mimi ama ni mke wangu tujue. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga.
Haya kijana, sasa la kwanza mganga anasema karibuni, mkaribie. Jengine anasema tatizo lenu si kubwa ila ni dogo. Mumezuiliwa kupata mtoto, na tatizo lililowafanya nyinyi mzuiliwe ni mizimu. Mizimu ndio iliyowafunga nyinyi msipate mtoto.
Anasema tatizo lenu atalishughulikia yeye mara moja, ila atakuruhusu wewe utakwenda, ila tutaendelea kufanya dawa zaidi. Mkeo muache hapa. Baada ya siku 3 ndo mkeo kutamuona. Wajibu wako wewe unaruhusiwa kwenda, na kuna dawa atakupatia wewe, usije ukakosea masharti. Dawa hii hapa, ukifika nyumbani kwako utaiweka chini ya mto, na endapo utakosea masharti, hatuhusiki kwenye jambo hilo. Shika kwa makini dawa hii.
Mke wangu, itabidi wewe ubaki hapa. Mimi wacha nende zangu nyumbani nikatekeleze masharti ya mganga. Kuwa makini.
Sawa.
Utakaa hapa ndani ya siku 3. Kuna dawa tutakukabidhi, utaoga mpaka mganga kuruhusu wewe uondoke, ndo kutaondoka. Karibu.
Habari za saizi mke wangu?
Salama.
Umeshindaje?
Nashinda vizuri tu.
Natamani siku zifike
Alafu
niweze kubeba mtoto wangu.
sijali, muombe Mungu
Najua hapa najaribu kumfikiria mjomba.
kafanyaje.
Yaani kila nikimfikiria mjomba maneno yake nakuwa natabasamu mwenyewe tu. Sema sema kwa mtoto wa kiume tu jina lake na jina lake lilivyokuwa baya. Simwiti. Simwiti. Chi baby. Anasikia?
Unaanza.
Mtoto mjini mjini.
Sitaki.
Sasa mimi nipo ndani.
Sawa mama, nakuja. Maskini mume wangu anajua mimba yake hii.
Oho. Oi, maji yanatoka.
Ndoto hii ndoto gani? Mbona kwangu ina mateso? Nangaika kusini kaskazi, sijapata mtoto. Natafakari sana nyuma, wapi lipo changamoto, maana yanayotokea kwangu mimi ni mazito. Ah.
Maybe hapo. Okay.
Cut one. Tutaje?
Reflector hakuna?
Reflector lipo.
Ipo upewe. Wakati jua alipo tayari hapa, kwa sababu simu nyingine kama mimi tunaianzia tuache.
Ah, basi.
Ngoja kidogo, kimsukisha kidogo.
Kama lipo fresh.
Iko fresh. Iko mbali?
Liko kule.
Ah, achana nalo.
Saidia kushika hapo.
Ina maana wewe kijana una akili timamu kweli? Yaani kwamba umekuja hapa niongee na kijana wangu mimi?
Binti. Action.
Wewe kijana una akili timamu kweli? Yaani umekuja hapa niongee mimi na binti yangu?
After shot. Relax. Action.
Nahangaika kila kukicha, nahangaika. Nahangaika kila kukicha, nahangaika.
Hiyo nyimbo mbaya we. Hiyo nyimbo mbaya we.
Ambayo nataka nayategemea kutoka kwako. Hivyo basi.
Pause, shusha chini.
Chini naingia.
Alafu akitoka na utarudi nyuma. Okay?
Nakaa mimi au ni kaa hapo nanyanyuka.
Kaa hapo. Hapo kuna maneno nazungumza mimi. Alafu naongea sana mwanangu, hata sehemu zangu mimi siongee.
Ndio nataka niongee mwanzo kikona kama nitaharibu faili. Sasa unaongea sana, alafu pia usitengeneze ile kwamba kama unataka kuongea kitu kwa sababu hii kamera ukiingia ndo umeingia.
Unajua mimi natafuta sehemu ya kupenya pia sipati, unajua.
Peaneni gap nyinyi wasanii.
Yale ndo maadili ambayo wewe unafunzwa.
Baba, mtu gani? Mbona sikuelewi?
Baba kitu gani? Wewe hujamtuma hapa mlevi mmoja kuja hapa kunitukanisha mimi? Hujamtuma wewe kwamba aje aombe samahani sijui kitu gani?
Babangu mimi sijatuma mtu yoyote aje akutukane hapa.
Hivi nani jina lake?
Mina. Au usizidi.
Basi hapa mimi nacheza naye au naingia tu kidogo.
Hapo. Hapo. Hapo hapo.
Yaani hapa nishaweka alama zangu mimi.
Hapo, yani hapo ndio uzungumzie hapo yani. Lakini utafanya kama kuingia kidogo. Utatoka kuingia. Stand by. Serious. Toka.
Hatua ya mwisho.
Ha?
Umechelewa. Umechelewa.
Umechelewa kuingia?
Mbali sana.
Ni hapa, ngoja. Ni hapa.
Ya karibu, hapo ndo penyewe hapo.
Hapo. Penyewe hapa.
Yani kati center ya kamera unakaa.
Ngoja. Hapo hapa ni sawa?
Hapo Hapo ndo
Hapo sawa.
Ah.
penyewe.
Okay.
Okay.
Habari zenu? Nashukuru alhamdulillah.